Leo wananchi wanaingia vitani dhidi ya Singida Big Stars. Usajili wa Singida unaonekana yes, umeimprove. Young Africans na wenyewe fatiki kwa kipindi cha hivi karibuni, mechi zimekuwa karibu karibu sana. Itakuwa mechi ya namna gani?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana ukiangalia kwa Singida namna yao ya uchezaji imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo wana mwalimu ambaye anapenda kuchezea mpira, mwalimu ambaye hapendi kukaba, hapendi kuzuia, mwalimu ambaye anapenda kushambulia. Kwenye kila game wao wanaingia kama ni favorite, wanaingia kama first team. Ndio mwalimu Hans jinsi alivyo, anaga tabia kwenda kukaa kama second team siku zote. Kwa hiyo wanapenda kucheza. Kwa hiyo unapokutana timu ambayo inakwenda kucheza, maana yake Yanga watakwenda kukutana na kipimo sahihi kwamba wao wanashambulia na wao wanashambuliwa. Kwa hiyo kitakachokwenda kuonekana ni uwiano sasa, kwamba nani ambaye ana uwiano mzuri kati ya kushambuliwa na kushambulia. Hiyo ndio kitakacho kuonekana. Tofauti na mechi nyingine ambazo naingia pengine Yanga anakuwa ni first team, timu nyingine inaingia kwenda kumcontain Yanga. Hapo inakuwa ni rahisi kuweza kupunguza pressure na kupanga mipango ya kushambulia kutokana kabla wewe utakuwa umejiandaa na kumbe inakuwa ni accuracy. Lakini unapokutana na mtu ambaye hakuogopi, unakuja maana yake na wewe pia lazima uweze kujiandaa. Kuna wakati utashambulia, kwa wakati utashambulia. Kwa hiyo mechi ambayo nakwenda kuiona ni mechi ya wazi, lakini pia hata viwango ukiangalia wachezaji wengi wa Singida na wa Yanga ni kama vinafanana, unaona. Wachezaji wa Singida wachezaji ambao ni wakubwa, ambao wana experience kubwa, wachezaji ambao wanapenda kucheza mechi kubwa, wanapenda kuonekana. Kwa hiyo wataingia kwenda kucheza ili kuonekana kwamba na wao pengine walistahili kuwa Yanga au Simba, timu nyingine kubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni kubwa, lakini huku Singida wakiingia na faida, Yanga bado hawajawa kwenye wakati mzuri kutokana na timu ambayo walikuwa nao kuzungumza, bado hawajapata muda mzuri wa kuweza kupumzika, wa kuweza kupunguza fatiki, ndio wanaendelea kwenda. Mtoka juzi kucheza mechi na Kagera Sugar na kuja leo kwenye mechi, nafikiri walikuwa na siku mbili za kufanya mazoezi, siku mbili kwa mtu ambaye amecheza mechi nyingi bado haziwezi kutosha kumfanya afike kwenye level ya juu, lakini wakati mwingine ndio maana ya kuwa na kikosi ambacho kina wigo mpana wa wachezaji ambao wana viwango vinavyofanana. Kuna watu 30 kwenye kikosi ambao walisajili. Kikubwa ni kutengeneza yani zile program ambazo zitafanya utengeneze uwiano wa viwango kati ya wale ambao wanakuwa wanaanza na ambao hawaanzi. Kwa hiyo mimi binafsi nikiangalia ni mechi ya wazi ambayo itakwenda kushuhudia pengine magoli mengi.
Vita ambayo natamani sana kuishuhudia ni vita ya eneo la katikati ambalo wanacheza Singida lakini pia na Young Africans wakina Bruno Gomez. Ukijaribu kuangalia kwenye mchezo ambao walicheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwenye first half walitawala sana lile eneo na kuonekana walikuwa bora. Wanakwenda kukutana na Young Africans ambao na wenyewe pia viungo wao si haba, wako vizuri. Unaweza ukawa unaendana na mimi kutamani ama kuhisi kwamba bato hilo litakuwa kubwa zaidi kwenye mchezo?
Ya, kwa sababu ukiangalia Yanga kwenye sehemu ya katikati ndio ambao wanakuwa wanaitumia kuweza kutengeneza plani zao, ndio sehemu ambayo wanatumia kuweza kukomandi mchezo, kuweka katika mamlaka yao, ndiko ambako wanakwenda kutengeneza rhythm ya timu iweze kushambulia kwa tempo gani, iweze kupitia kushoto, kupitia kulia. Unaweza kuona ambacho anakifanya Aucho katikati, mtu kama Faisal unaweza kuona ambacho amekuwa akifanya Shua Boy kwenye siku za karibuni, ambacho anakifanya. Kwa ni viungo ambao wanapenda kujimilikisha, wanapenda kutawala, kuodhi kwamba kama kutakuwa kuna mipira 10 ambayo inapita katikati, basi mipira 8 wao wameicheza wao. Lakini pia Singida watu kama kina Gomez, yule nadhani Mbrazili, ana uwezo mkubwa sana wa kudictate mchezo, lakini pia uwezo wa kuweza kudribble na kupiga pasi za haraka. Kwa hiyo nategemea kwenda kuona sehemu hii ikienda kuwa na nguvu kubwa, lakini pengine Yanga baada ya kuona hilo wanaweza kwenda kubadilisha option, hasa wakaamua kupitia pembeni, kwa maana kwamba badala ya kutaka kazi nyingi iwe katikati na kwenda kutengeneza bato, basi wakaamua kuwatumia kama watu kama kina Morocco na kina Faridi kwa sehemu za pembeni ili kwenda kutoa ile nguvu ya Singida ambayo ipo kwa sehemu katikati na kwenda kutumia kule pembeni, wakiamini kwamba wana watu ambao wanaweza kwenda kutumia mipira ya cross na kuweza kupata matokeo.
Kwenye mechi iliyopita mwalimu alianza na second striker, kwa maana kwamba alianza na Mzize akaja akacheza na Fiston Mayele kwa wakati mmoja, na sofa ilikuja kumlipa na Mzize akafanikiwa kuwapa goli la ushindi. Unaiona hiyo ya kwenye mchezo wa hii leo?
Nafikiri mechi iliyopita ile katika uwanja wa CCM Kirumba mwalimu aliingia na 3-5-2 kwanza kwa sababu alikuwa anafatiki, wachezaji wamechoka. Kwa hiyo ile mechi aliingia akiamini kwamba ni mechi ambayo kama atakwenda kucheza open play maana yake atakuwa kwenye wakati mgumu, lakini pia hali ya kiwanja haikuwa rafiki. Ni uwanja ambao ulikuwa haupo rafiki kuweza kupiga pasi nyingi katikati zikaweza kupita. Ndio maana kaingia na mfumo ambao ulikuwa unampa ahueni kwenye sehemu ya katikati kwenda kufunga, maana unakuwa na watu watano katikati na kwenda kutumia hizi beki za pembeni kama ni wing back. Kwa hiyo wanaanza kukabia kwenye eneo la juu la mchezo na kwenda kupunguza pengine mashambulizi kwenye safu ya ulinzi ambayo ilikuwa na walinzi watatu. Ule ni mfumo ambao unaweza kwenda kuutumia endapo kama wanataka kwenda kupunguza makosa mengi kwenye sehemu ya defense, lakini pia kupunguza kushambuliwa kupitia katikati. Lakini mechi ya leo kwenye kiwanja ambacho ni kikubwa, kiwanja ambacho kinaruhusu kucheza, kwenye mechi ambayo mpira unatembea, sifikiri kama ataingia na ile approach. Nafikiri bado atakwenda kubakia kwenye 4-2-3-1 kama amezoea kucheza, au akaenda kwenye 4-4-2, kwa maana kwamba sasa akaenda kuongeza striker mmoja ili kwenda kutoa option kwa Fiston Kalala Mayele ambaye sasa hivi nafikiri anakaribia mechi 5 bado hajaweza kufunga. Kwa hiyo na yeye kitu imeanza kama Athiri na kuweza kumtengenezea pressure, na kuna wakati anakosa magoli ambayo pengine asingeweza kukosa kutokana na pressure ambayo ya kutaka kufunga. Kwa hiyo nafikiri all in all ni maamuzi ya mwalimu, atakuwa ameangalia Singida, ameona wana ubora gani, lakini sifikiri kama ataingia na 352 katika mechi ya leo.
Ubora wa mwalimu Hans van der Pluijm, hasa ukizingatia kwamba amewahi kupita kwenye falsafa za Young Africans katika kipindi bora, kipindi ambacho Young Africans walifanikiwa kutwaa ile misimu mitatu mfululizo. Kuna uwezekano ukamwongezea nguvu ya namna gani ambavyo anakwenda kupambana dhidi ya mpinzani wake Nabi?
Hansi ana faida moja kama nilivyozungumza, ni mwalimu ambaye anapenda kushambulia, anapenda kushinda kwa margin ya goli moja, kwamba yeye si muoga wa kufungwa. Ukimfunga moja anatamani afunge mbili. Ndio maana ukiangalia hata ile Yanga yake hata Singida waruhusu magoli sana. Ni mwalimu ambaye anataka timu icheze, timu iende kashambulie na ikabe kama timu. Lakini kwa Singida ambayo yuko nayo, ana watu bora kwenye kuchezea mpira, lakini sio bora kwenye kukaba, kwa sababu watu wengi ukiangalia age wise ni kama vile imesogea, na watu ambao wana maarifa wana enjoy kwenye kucheza. Kwa hiyo iko ndio ambacho kinakuwa kinampa shida hasa anapokuwa anashambuliwa, kwa sababu wakiwa na mpira wanakuwa very comfortable na kuweza kupeleka mashambulizi, lakini wakiwa wana mpira ni wagumu kurudi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nakwenda kuiona Singida ikiwa ina hatari zaidi kwenye kushambulia kuliko kwenye kushambuliwa. Kwa hiyo wana uwezo wa kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia, lakini pia wana uwezo wa kwenda kuadhibiwa kutokana na sisi ambao wanakuwa wamecheza na hasa wanakutana na timu kama ya Yanga. Kwa hiyo nakwenda kuona leo kipimo cha kwanza kwa upande wa Hansi ili aweze kwenda kujipinda, kujipima ni kipi afanye, aanze kushambulia au aanze kulinda, kutokana na reaction ambayo Yanga watakwenda kumpa hasa pembeni, kwa sababu ukiangalia maeneo mengi pembeni, kwa maana kulia na kushoto, wanakuwa wanaacha magap makubwa sana Singida na kuweza kuadhibiwa kwenye short cross ambazo kutokana na timu pinzani kupiga counter attack.
Karata yako unaitupa wapi?
Mimi ukiniambia nitupe kata yangu wapi, nitasema Yanga namba 60% kwa sababu kwanza mazingira ambao wako nayo, kikosi chao ambacho wako nacho, lakini pia utashi ambao wako nao katika kutafuta matokeo na kupata ushindi. Ukiangalia bado ile hali ya kwamba wamechukua msimu ubingwa uliopita, lakini wanajua kwamba Simba alichukua ubingwa misimu minne mfululizo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho wanakitafuta, lakini pia sasa hizi wanatembea na hii unbeaten record ya kutofunga mechi 46. Kwa pengine walikuwa wanatamani ile rekodi, hawazungumzi, lakini ukiwaangalia ni watu ambao kama wanataka ile rekodi izidi kuendelea. Kwa hiyo wataingia wakiwa makini zaidi na utashi mkubwa kupata matokeo kuliko Singida. Kwa hiyo kinaenda kwenye mzani natoa 60% kwa 40.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Naam, ni Dominic Salamba huyo mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Nimekuambia tu kwamba tuko kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yakikujia kwa uchambuzi yakinifu kutoka kwa wachambuzi mbalimbali. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Kichuna mwanadada mrembo Jackie Kivoice akiwa amesimama vizuri katika kamera.